Mpendwa mtazamaji, ni siku njema ambayo Mwenyezi Mungu ametupatia, siku ya Alhamisi, ambapo tumepata nafasi ya kuendelea kutafakari neno la Mwenyezi Mungu kutoka ile waraka kwa Waebrania. Leo tunapata tafakari kutoka waraka kwa Waebrania sura ya 7 aya ya 25 na sura ya 8 aya ya 6. Baada ya Mwenyezi Mungu kumbariki Ibrahimu alivyotoa fungu la 10, na baraka hizo zikaenda kwa mjukuu wake Yakobo, akazaa taifa la wana wa Israeli, na ndani ya ile taifa Mwenyezi Mungu katika yale makabila 12 akaliweka kabila moja la Walawi liweze kusimama katika swala zima la kuhudumu katika patakatifu pake, na ndani ya Walawi akatoa familia ya Aroni, hiyo ndio watoke makuhani. Sasa hao makuhani walikuwa na kazi moja tu kubwa sana, yaani kwanza kusimama mbele ya Mwenyezi Mungu kwa ajili ya kutoa dhabihu za dhambi ambazo watu walikuwa wamezifanya. Na ibada hiyo ilikuwa inafanyika mara nyingi sana, hasa mara moja kwa mwaka katika siku ambayo ilikuwa inaitwa Yom Kippur, yani siku ya utakaso, ambapo kila mmoja alikuwa anapaswa kuja na sadaka yake, yani mnyama anachinjwa, na kuhani anachukua ile damu ya yule mnyama anawanyunyizia watu, na damu nyingine anaenda kunyunyizia katika patakatifu patakatifu ndani huko, na ambako huko ndani ilikuwepo sanduku lile la agano, na ndani ile sanduku la agano mlikuwepo na zile sheria za Mwenyezi Mungu. Huko kuhani mkuu alikuwa anaingia mara moja kwa mwaka. Sasa huyu kuhani mkuu ili aweze kutoa sadaka hiyo alipaswa ajitakase sana, kwa sababu anaingia katika utakatifu, anaingia patakatifu Mwenyezi Mungu, na asipojitakasa wengi walikuwa nafia ndani huko. Sasa kitendo cha Yesu kuja kufa pale msalabani, na kama ukifuatilia kiundani sana utagundua kabla hajateswa alipelekwa kwanza kwa kuhani mkuu, na yule kuhani mkuu alimuuliza maswali, na baadaye Yesu alipojibu yule kuhani mkuu alivua lile vazi lake. Maana yake tafsiri nyingine kwamba alijivua, alijitoa katika ile huduma ya kuhani, Yesu ndipo akachukua hiyo nafasi. Sasa ndipo hapa huyu mwandishi kwa waraka wa Ibrania anasema kwamba Yesu ambaye ni kuhani mkuu, ili aweze kuwaokoa kabisa wale watu wote wanaomjia Mungu, amesema kwamba yeye aliye hai siku zote, anasema kwamba sisi tulipaswa kuweza kuwa na kuhani huyo. Wale makuhani wengine hawakuweza kuwa na nguvu ya kuweza kuokoa, lakini sisi katika nafasi ya kuweza kuwa wa Kristo tunaye kuhani mkuu ambaye anayeweza kutuokoa, ambaye anasema huyu ni kuhani mkuu ambaye yeye ni mtakatifu, yeye hana uovu, yeye amesema hana wa lolote lile, yeye amesema alitengwa na wakosaji, amesema yeye yuko juu sana kuliko mbingu, ambaye yeye hana haja kila siku katika swala zima la kwenda kutoa sadaka kwa ajili ya dhambi zake yeye, na baadaye atolee sadaka kwa ajili ya dhambi za watu wengine. Amesema kwamba yeye yuko safi na ni mkamilifu. Anasema huyu ndio kuhani mkuu ambaye tunayemhitaji. Na kama ni kuhani mkuu ambaye ni kuhani kwa ajili ya mambo matakatifu ya mbinguni, maana yake tayari hadi mbinguni kuna ibada zinazoendelea. Na Yesu huyu amesema anajua mahangaiko na mateso tuliyokuwa naye. Anaendelea anasema kwamba tunaye kuhani mkuu wa namna hii ambaye ameketi mkono wa kuume wa kiti cha enzi cha ukuu mbinguni. Yeye amesema ni mhudumu wa patakatifu kama vile alivyokuwa kuhani yule katika Agano la Kale, lakini yeye ni mhudumu katika hema ya kweli ya mbinguni ambayo Bwana aliweka, wala si haijawekwa kwa wanadamu, bali imewekwa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, bali Mwenyezi Mungu ameweka yeye mwenyewe kwa ajili ya wokovu wa sisi wanadamu. Neno la faraja sana kwamba baada ya safari ya maisha haya hapa duniani kuna ibada inaendelea mbinguni. Huyu kuhani mkuu kila siku anaendelea kutuombea, na mbinguni lazima tuje tukutane naye.
Mwandishi anatoa faraja kwamba hata kama baadhi ya mambo hayatakuwa yanaenda hapa, hebu tuyatamani yale ya mbinguni, kwenda kuungana na huyu kuhani mkuu ambaye anayetuombea kila siku katika magumu ambayo tuko nayo. Hivyo basi lazima kujiunganisha na huyu kuhani mkuu kila siku. Unapokuja katika ibada ya misa takatifu, uone kabisa kwamba ibada unayoshiriki hapa duniani maanake inaunganika na ile ya mbinguni. Usiwe na wasiwasi wowote ule, kwa sababu Yesu anatuombea na yuko tayari katika swala zima kuja kutuokoa, na hatuna kuhani mkuu mwingine zaidi isipokuwa yeye aliyemwaga damu yake msalabani kwa ajili yetu sisi. Huyu kuhani mkuu azidi kukuombea, azidi kukupatia nguvu na baraka ya kudumu katika safari yako ya Ukristo. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina.